CAF President Dr. Patrice Motsepe, he wants the success of this event. He sent me to make the last tour, the last visit before the kickoff. Of course, I will report to him the detail, but I can say from now that what I have seen, we are ready to kick off the competition. By saying that, I would like to thank the government of Tanzania, who is represented by my brother, Deputy Minister of Sport, who all the time pushing also, and the LOC pushing also to be in time for this competition. To thank them for the effort they put, not only the money, of course they put a lot of money, but they put a lot of time, their own time, for the success of this competition. So I'm satisfied, very, very happy what I've seen.
Kama ambavyo katibu mkuu wa shirikisho la mpira barani Afrika ametangulia kusema, kakangu Veron, kwamba serikali haikuwekeza kama mdau namba moja wa mchezo wa mpira wa miguu, haikuwekeza fedha nyingi tu, lakini imewekeza juhudi na imewekeza muda mwingi kwenye kuhakikisha hili jambo linatokea. Kwa hivyo ukisikiliza maneno yake leo yananifanya mimi nikalale usingizi vizuri, kwa sababu tumeshakuwa na nyakati hapa tumeshakuwa kama tuko tayari kuandaa matukio na bado mambo yakawa mabaya. Sasa kwa katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Afrika kuja wiki moja na kitu, karibu wiki mbili kabla ya mashindano, na akasema amekiri kwamba tuko tayari baada ya kupitia viwanja vyote, amepita Gymkhana, amepita Law School na amepita hapa, na Isamuhyo ilikuwa tayari muda mrefu. Kwa kusema kwamba tuko tayari inatufikisha kwenye mafanikio ya lile lengo ambalo tulikuwa tumeliwekea nguvu muda wote. Hilo ni moja. Kwa hivyo kama ambavyo imesemwa na narudia, na kama ambavyo tunaendelea kufanya kwamba Watanzania wengi zaidi wajitokeze kuangalia mashindano haya. Haya yana faida kubwa na ni rihaso ya AFCON 2027. Kwa hivyo tujitokeze tuonyeshe kwamba tunastahili kupewa mechi ya ufunguzi ya AFCON 2027 kwa kufanya vizuri kwenye mechi ya ufunguzi ya CHAN 2024 ambayo inafanyika tarehe 2 ya Agosti hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso. Maelekezo yote tumeyafanyia kazi. Mimi nilipita kama wiki moja iliyopita hivi, nilipita kwenye viwanja hivi na niliwaambia hapa, tulifanya mahojiano, nikawaambia tuko tayari kwa 100%. Na maelekezo yote ambayo tumekuwa tukiyapokea kutoka CAF, tumekuwa tukishirikiana na wenzetu, tuna kamati ya miundombinu, kamati ya maandalizi, TFF, Baraza la Michezo la Taifa, kuhakikisha kwamba tunayafanyia kazi na yote kwa 100% yametimia. Kwa hiyo kama ambavyo unaona hakuna maelekezo mapya leo, maelekezo ni yale yale na CAF wako happy kwamba tumeyafanyia kazi kama ambavyo walitaka.